Na swali tuendelea kulijibu swali liloulizwa, kwa nini vijana wengi hawana shekeli? Na tunaangalia maisha ya Daudi na story ya Daudi na Goliath, na ni series ambayo tumeendelea nayo. Na leo nataka niangalie point mbili, Mungu akitusaidia tuweze kuona kwenye maisha ya Daudi. Sasa tuliacha pale ambapo Daudi ameshafahamu adui yake ni nani, na sasa ameenda kwa mfalme, ameshaongea naye na mfalme akajaribu kumpa vazi ambalo kweli kwa Daudi halikuwa vazi ambalo lingemtosha. Akaona hapana, mimi sioni kama hili litanifaa. Sababu kubwa hatujafika au hatupigi hatua kwenye eneo la kiuchumi ni kwa sababu tumekuwa vijana tunaoiga wengine. Unataka kuvaa kama mwingine, unataka kuimba kama mtu mwingine, unataka uonekane kama mtu mwingine, unataka uongee kama mtu mwingine. Mungu amekuumba special. Mungu alivyoniumba mimi Sarah Ndosi, niko tofauti kabisa na mwanamke mwingine yoyote duniani. Hayupo Sarah Ndosi mwingine, yani hamna Sarah Ndosi ambaye anafanya kama Sarah Ndosi. Na hiyo ndo imenisaidia mimi binafsi kupiga hatua. Sasa sababu wengi wetu tumekwama ni kwa sababu tunaiga watu wengine. Kwa sasa ile version ya wewe, yule wewe ambaye ulimwengu una shauku ya kuona, hatuoni kwa sababu umejificha. Na fursa nyingi zinakupita kwa sababu wanaona, ah, huyu mbona anafanana na fulani, huyu mbona anatenda kama fulani, huyu mbona anapiga picha kama fulani, huyu mbona anahubiri kama fulani, huyu mbona anaimba kama fulani. Hauna tofauti. Kwa hiyo inakufungia fursa ya wewe kupiga hatua. Be you, kuwa wewe yule ambaye Mungu amekuumba kwa upekee wako, kwa namna yako, kwa madoido yako, kwa vile ulivyokuwa wewe, jifurahie wewe. Daudi anatufundisha kwamba yeye alikuwa halisi, hakuiga, hakujifanya kwa mtu mwingine, alikuwa yeye. Na yeye kwa Daudi ilikuwa nini? Ni yale mawe, ile namna alivyokuwa kijana tu, mchunga kondoo wa kawaida, akaenda kukutana na Sauli. Lakini kitu kingine tunajifunza kwenye maisha ya Daudi ni kwamba baadaye tunaona kweli anamshinda Goliath na ushindi unapatikana. Watu wakaanza kumsifia. Biblia inasema wanawake wakaanza kuimba, Daudi ameua 10,000, Sauli ameua 1,000. Hapa ninaomba niseme, usilewe sifa. Sababu hujaweza kupiga hatua, ulifanya vizuri labda kitu fulani, lakini hujaweza kusonga mbele ni kwa sababu umelewa sifa. Umepewa nafasi kidogo tu uimbishe kapambio, siku hiyo ukaimbisha Bwana, ukaweka na madoido. Bwana Mungu nashangaa kabisa, oh. Na reels na riffs ukafanya. Na watu wakisema, mwana unajua kuvunja. Ay, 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 umepiga vitu vigumu siku hiyo, umepiga vitu vizito. Yaani hatujai kumuona mwana praise anayeimba kama wewe. Ukalewa sifa. Hapo ndio mwisho wa wewe kusonga mbele. Kuwa na misuli ya rohoni ya zile sifa ambazo watu wanakupa, mpe Mungu. Usalama wako ni hapo. Usichukue utukufu wa Mungu. Ukiambiwa umependeza, sema ni Mungu. Ukiambiwa umeimba vizuri, sema ni Mungu. Ukiambiwa sijui umefanya nini, rudisha utukufu kwa Mungu aliyekuwezesha. Kwa sababu siku utakapoanza kujisifia na ukapokea zile sifa na kichwa kikavimba na ukajiona I am the one, mimi ndo mimi Bwana, ndio mwisho wako. Na kusudi la Mungu ni wewe upige hatua, usonge mbele, sio uishie hapo. So ukisifiwa, rudisha sifa kwa Mungu. Ukisemwa vibaya, ukisema umekosea, ukiambia umezingua, kubali, nyenyekea, jifunze. Ehe. Kwa Daudi anatufundisha kwamba pamoja na sifa alizopewa bado alinyenyekea, lakini alitambua kwamba Yupo mkuu wangu, yupo aliyenitangulia, yupo Sauli. Hata kama mimi nimepakwa mafuta kuwa mfalme, yupo legend ambaye yuko mbele yangu. Wapo baba zetu wa imani ambao wametuonyesha njia. Hata kama Mungu anatufanikisha katika kizazi hiki, ametupa neema kufanya kazi yake, isitufanye tukavimba kichwa, tukajisahau, tukaona kama tumefika. Bado tuna safari ndefu. Ninazungumza na kina Daudi ambao Mungu ameanza kuwatendea, Mungu ameanza kuwatumia kwenye kizazi hiki. Tunyenyekee. Unyenyekevu unakufanya upige hatua. Unyenyekevu unakufanya uende mahali. Unyenyekevu unakufungulia milango. Unyenyekevu unakupa ulinzi wa Mungu wa hali ya juu. Nyenyekea mwana. Watu wakikusifia, nyenyekea. Lakini cha mwisho tunachojifunza kwenye maisha ya Daudi, Daudi alijua kumtambua Mungu. Anasema, pamoja na CV nilionayo, pamoja na uzoefu nilionao, pamoja na nguvu nilizo nazo, pamoja na kwamba najua ninajua. Hivi unajua ukiwa unajua unajua eh? Kwa sababu kuna watu mmebarikiwa mnajua, yani unajua kuimba, unajua kupiga, unajua, yani unajua. Pamoja na kujua, bado unajua katika kujua kwako Mungu ndio ambaye amekupa neema ya kufanya hicho unachokifanya. Daudi anamuacknowledge, anamtambua Mungu, anasema ninakujia kwa jina la Mungu aliye hai. Ukifanya vizuri sio nguvu zako. Ukipata fursa mahali sio akili zako. Ukipata watoto sio kwamba ulifanya kitu. Ukipata mume mzuri sio kwamba eti kuna kitu fulani ulifanya cha kipekee. Ni neema tu ya Mungu. Tuwe watu ambao tunaweza kumtambua huyu Mungu anayetupa kushinda vita vyetu, anayetupa kupata hiyo kazi uliyopata, anayekupa wewe kupiga hatua. Na unapomtukuza, unapomshukuru, unapombariki, anafungua milango zaidi. Ni maombi yangu kwamba unapopata hiyo idea ya biashara, unapopata hiyo kazi, basi Mungu mtukuze, mkumbuke Mungu, mshukuru Mungu na umtegemee Mungu, kwa sababu ushindi wako mmoja ni maandalizi ya vita na mambo mengi ambayo yako mbele. One victory is a preparation for another war. Yaani ushindi wa sasa hivi ni maandalizi kwa ajili ya vita inayokuja. Sasa tuna wrap up kwa nini vijana wengi hawana pesa mkononi, eh? Hawana shekeli. Tumeongea